Tunawezaje kukaa ndani ya Yesu? Moja, kwa kuishika na kuliishi neno la Mungu. Unawezaje kukaa ndani ya Yesu? Kwa kulishika na kuliishi neno la Mungu. Yohana mlango wa 15 mstari wa 7. Yohana 15:7 Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Haleluya. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Neno la Mungu ni rema. Neno la Mungu ni logos. Logos ni maandiko matakatifu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Rema ni pale unapolisoma unasikia kwa jina la Yesu sitakufa, kwa bali nitaishi. Unalisoma alafu uko hoi, alafu unasikia kama ni sauti inasema na wewe, unalishika unasema hili ni langu. Hili ni langu nachomoka nalo kwenye ugonjwa. Hili ni langu nachomoka nalo kwenye hali ya viazi. Kwa jina la Yesu sifilisiki, nitainuka tena. Maana Bwana amesema utajiri na heshima vinatoka kwake. Utajiri udumuo unatoka kwa Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Bwana, sipotezi nyumba maana nimepata kutoka kwako. Sipotezi hili shamba maana nimelipata kutoka kwako. Hii biashara yangu haifi maana wewe ndio umenipa. Hapo tayari umeshakuwa the owner, umeshakuwa mmiliki wa lile neno, na lile neno lishakuwa hai kwako. Kwa hiyo ukitembea nalo ukilikiri, unasikia kuna kitu kinaumbika, unasikia tumaini jipya, unasikia uhakika wa kesho. Unapoendelea kulikiri linatokea, maana maneno yanaumba. Haleluya, haleluya. Nimesema ndani ni uwepo. Kwa hiyo anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Wewe una ndani ya kuweka neno? Ni maneno yangu ukiweza kuyaleta kwenye hali ulio nayo. Shakalabasata. Ngoja nikukumbushe. Ndani yangu maana yake ni kukaa au kubaki mahali fulani. Ndani yangu maana yake ni kudumu au kuendelea. Ndani yangu maana yake ni kukaa katika uhusiano wa karibu. Ndani yangu ni kuendelea kuwa katika hali fulani. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, yaani ukiweza kulileta neno la Mungu kwenye hali fulani unayopitia ya ugonjwa, ukaweza kulileta hili neno la Mungu linalosema mimi ni Bwana nikuponyaye, sitatia maradhi yote mabaya yatokana na Misri juu yako, bali nitaweka juu ya wale wakuchukizao. Ukiweza kulitoa hilo neno la Mungu huko kwenye Biblia ukalileta kwenye hiyo hali ya ugonjwa, maana yake umeshaliweka ndani yako, umeliweka ndani ya mazingira ulionayo, umeliweka ndani ya mapito ulionayo, umeliweka ndani ya matukano unayotukanwa. Ukiendelea kuliweka na kuliangalia, hilo neno linakutoa kwenye hizo nyakati, linakupeleka kwenye nyakati nyingine za uzima na ushindi katika Kristo Yesu. Haleluya. Aza neno. Kwa neno lazima uwe na michakato ya kuchimba na kulichukua na kuliishi.